Ikiwa imebaki ni siku chache kwa timu zote mbili kutoka Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League, mafarao wa soka la Tanzania ambao wote hawa ni mafarao, mmoja akitoka Jangwani, mwingine Kariakoo Msimbazi, ikimaanisha ni Simba na Yanga. Lakini kuelekea michuano hii ya kombe la michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zote hizi mbili watu wengi wamekuwa wakizitazamia kwa jicho la mbali zaidi kutokana na kile ambacho wanakifanya sasa hivi ndani ya ligi kuu, lakini pia kuweza kusajili wachezaji ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya michuano hasa zaidi ya kimataifa, kwa maana ya michuano ya msimu huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita waliweza kutengana mafarao hawa watu wawili ni kama mafuta na maji, watu wakisema mbingu na ardhi, kwa maana Simba alikuwepo akishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Young Africans yeye alikuwepo katika michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Lakini katika kutengana huku mmoja aliweza kufanikiwa kufika hadi fainali, huyu ni Young Africans kwa upande wa michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, lakini kwa upande wa mwenzake alishia katika hatua ya robo fainali, kaweza kutolewa katika hatua ya mikwaju ya penalti, nikimaanisha huyu ni Simba. Lakini kuelekea michuano hii ya kimataifa msimu huu, timu zote mbili zimekuwa zikijiandaa vyema, lakini pia kubwa zaidi watu wengi wakizungumza mitandaoni ni ishu ya kuelekea usajili wa dirisha dogo, kwa maana timu zote mbili zote za ligi kuu NBC Tanzania bara, lakini hasa zaidi watu wakitolea macho timu zote hizi mbili ambao nasema ni mafarao wa soka la Tanzania, Simba na Yanga, ambapo imebaki ni siku chache tu kwa timu zote hizi mbili kuweza kwenda kucheza mechi zao za kwanza katika group stage kwenda katika kusaka tikiti kwenda hatua ya robo finali, kwa maana kwa upande wa Young Africans anaenda kucheza na RS Belouizdad kabla ya kucheza na Ahly, lakini kwa upande wa Simba yeye anaenda kucheza mechi yake ya kwanza kusaka tikiti ya kuingia hatua robo finali dhidi ya ASEC Mimosas kutoka kule nchini Morocco. Lakini taarifa leo inaenda kule hadi Msimbazi ambapo kikosi cha Simba ambacho kinaendelea kujifua kambini kujiandaa na mchezo wa kwanza wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Lakini akili za mabosi wa klabu hiyo zipo kwenye dirisha dogo la usajili wakisubiri lifunguliwe hiyo Disemba 16 na kufungua Januari 15 mwakani. Ipo wazi kuwa uongozi, mashabiki, wadau wa timu hiyo kwa sasa hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi hicho na wapo tayari kwa mabadiliko. Ndio maana haikuwa ajabu Jumanne iliyopita Novemba 14, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again akikaririwa katika mahojiano yaliyofanya na kituo cha runinga cha Azam TV akisema yeye na bodi kwa jumla hawatakuwa tayari kuwavumilia wachezaji wasioonyesha kiwango bora uwanjani ili hali wanalipwa pesa nyingi. Lakini kubwa zaidi, taarifa hii ambayo iliweza kuzuka mitandaoni, ishu nzima ya viongozi lakini pia na mastaa Simba ambao wameingia moja kwa moja kwenye mtego kwa kauli hiyo, kwa maana ya Try Again aliposema kauli hiyo kwamba hawapo tayari kuwavumilia wachezaji wasionyesha kiwango bora uwanjani ili hali wanalipwa pesa nyingi. Na moja kati ya wachezaji ambao wanatazamiwa sana kuweza kuachwa dirisha dogo hili katika upande wa klabu ya Simba ni mojawapo wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kwa mbwembwe sana na watu wengi waliweza kumpamba. Huyu ni Willy Letresi Somba Onana. Huyu Willy Onana ni mfungaji bora huko ligi ya Rwanda kabla ya kuja Simba kwa msimu uliopita, akicheka na nyavu mara 16, jambo lilowashawishi mabosi wa Simba na kuweza kuamua kumsajili, lakini hadi hivi sasa hajaonyesha thamani yake uwanjani aliyosajiliwa. Lakini mchezaji wa pili ni Luis Jose Miquissone, raia kutoka Msumbiji, ambaye huyu ni kipenzi cha mashabiki wa Simba tangu msimu ile iliyopita, akiweza kumfunga Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Moja kati ya magoli yalikuwa kuwa kutokea magoli bora ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly kipindi kile, Simba wakiwepo na Luis Jose Miquissone kabla ya kuweza kumuuza ama Al Ahly kuweza kumchukua na kwenda naye kule nchini Misri. Lakini pia Luis Jose Miquissone tunajua kwamba ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, lakini tangu amerejea kikosini hapo msimu huu akitokea Al Ahly nchini Misri mpaka hivi sasa amedoda. Miquissone alisajiliwa ili kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi cha Simba kutokana na rekodi zake alizoziweka unyamani katika ya kati ya mwaka 2020 na mwaka 2021. Hivyo hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanatazamiwa sana kuachwa katika kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku ya Disemba 16 na kuweza kufunga Januari 15 mwakani, na wachezaji ambao wameweza kutajwa hapo.
Juu ni wawili, lakini ni wengi, lakini kubwa zaidi watu wengi wakiweza kuwatazamia macho ama wakiweza kuwakodolea macho ni Luis Jose Miquissone, lakini pia na Willy Letresi Soba Onana. Je, kwa Young Africans pia ni nani kule? Waswahili wanasema pia ni swala la, lakini kubwa ikumbuke zaidi kuwa kwa sasa hivi Simba kocha mkuu wamesema tayari wamepata, lakini wanasubiria siku maalum ili waweze kumtangaza, lakini wanataka na wamesema wametoa taarifa rasmi na kusema kwamba ni taarifa za ndani zikisema kwamba kocha tayari ameshapatikana, lakini kubwa zaidi atatazama kwanza mechi yao ya kwanza ya kuweza kusaka tiketi ya kuingia hatua ya klabu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana Simba wapo katika hatua ya makundi na wanasaka tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali, ambapo mechi yao ya kwanza ya katika hatua ya makundi wanacheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambayo imeweza kutoa wachezaji wakubwa kina Pacome, Aziz Ki pamoja na Yao Kouassi, wachezaji ambao wameweza kutoka katika ligi hiyo ama nchi hiyo ya Ivory Coast ambao wapo sasa hivi ndani ya Young Africans ambao nao sasa hivi wamekuwa na wakati mzuri. Hivyo hizi ni taarifa ambazo zinaeleza ama ndio kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba kuelekea katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mechi za makundi, katika hatua ya makundi kwenda robo finali wakicheza na ASEC Mimosas, na wachezaji hao wawili wameweza kuingia mtegoni na panga lipo karibu kuweza kuwapitia, kuweza kuachwa, kwa maana katika msimu huu wa dirisha dogo litakapofunguliwa ni siku ya Disemba 16 na kuweza kufungwa Januari 15. Timu zote hizi mbili zote kwa maana sio Simba tu na Yanga, lakini pia timu zinginezo Azam, Singida, KMC, wote hawa wanatazamia pia kufanya usajili wa dirisha dogo kuelekea msimu ama raundi ya pili ya msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Je, Willy Letrias Somba Onana, Luis Jose Miquissone wataendelea kubaki ndani ya Msimbazi ama pia panga hili litawapitia moja kwa moja na kuweza kuondoka? Je, ni nani na nani atabaki na nani na nani ataenda kuondoka? Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, lakini pia dalili ya mvua ni muhimu, lakini mhukumu wa ama mkata mzizi wa hii fitina ni nasema ni mpaka pale dirisha dogo litakapofunguliwa Disemba 16 na kuweza kufunga Januari 15, tutajua mbivu na mbichi, nani anaendelea kubaki kuvaa uzi wa Sunderland the only one na nani anakwenda kuaga timu hiyo. Umeletwa mara michezo wako leo hata Super Defender. Unaweza kuniripoti Mashishi TV official Mutra Msana, na kule Instagram napatikana jina moja la official Mutra Msanuaji, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kote huko nena tunapatikana jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.